Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikuna, amma ba'd. Ndugu zangu, leo tunaendeleza mada ambayo inasema hatari ya watu kuanguka chooni na mabafuni. Hatari ya watu kuanguka chooni na mabafuni itakuwa namba 2. Katika mada iliyopita tumezungumza madhara ya watu kuanguka chooni, namna gani watu anaweza akianguka chooni anakuwa na madhara makubwa zaidi, unakuwa ni ugonjwa, ugonjwa ambao usiopona kabisa. Watu wengi wanapata madhara hayo, lakini chooni na au bafuni ni sehemu ambayo ni fupi sana. Tukatoa mifano kwa nini watu bafuni mtu anaweza kuanguka ukawa ni ugonjwa, lakini huyu akianguka bahati mbaya anajikwaa barabarani hauwezi kuwa ugonjwa, au mtu amepanda kwenye mti akaanguka hauwezi kuwa ugonjwa. Lakini leo mtu akianguka chooni inakuwa ni tatizo kubwa. Na jamii yote inajua kwamba ameanguka chooni huyu, huyu ni tatizo kubwa. Alianguka bafuni, yani utaona sasa watu wamepata taharuki. Lakini tukazungumza kwamba sababu ni hawa majini ambao makazi yao ni mabafuni. Majini hawa Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufundisha kwamba wanakaa mabafuni, vyooni. Kwa hiyo ni namna gani sasa unaweza ukajilinda na huyu jini? Tulizungumza kwamba huduma ya kwanza tulizungumza juu ya huduma ya kwanza kwa mtu. Ukitafuta kwenye namba 1 utapata faida hiyo, kwamba mtu ukikuta mtu kaanguka chooni uchukue hatua zipi kwa ajili ya kumsaidia. Na tukawa tumetoa onyo kabisa watu, tabia ya kuanzia mahospitalini kwa maradhi kama haya tunachelewa sana, tunachelewa sana. Tukahimiza kwamba watu waanze na dua, wamuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Uislamu tukawaelekeza kwamba kuna maneno ya kusema. Qur'ani ni shifaa, Qur'ani ni dawa, na Allah mwenyewe ndiye ameagiza hivyo kwamba Qur'ani yake ni shifaa kwetu sisi waumini. Tukaelekeza kwamba chochote ambacho ulichonacho unaweza ukakitumia, ukasoma Qur'ani yoyote ulionayo, ukasoma bismillah pia ni aya katika Qur'ani. Yani kila kitu ulichonacho wewe cha dini chote kina faida, unaweza ukakitumia katika kumsaidia mgonjwa ambaye kaanguka. Ima wewe mwenyewe umeanguka bafuni, lakini fahamu unazo, soma chochote kile ambacho ulichonacho. Sio wote wanapoteza fahamu. Tatizo tu linaanza hivyo, ulianguka bafuni, utaona tu mara mkono mara mguu umekupata shida, mara umekosa nguvu. Lakini wewe mwenyewe ukishika tu maeneo ambayo unahisi kuna shida, jisomee mwenyewe, wakukute unajisomea. Hiyo ndio itakuwa huduma ya kwanza ambayo inaweza kukusaidia. Vinginevyo utapoteza muda, utakwenda hospitalini, utapoteza muda mrefu, na daktari hawezi kujua maradhi haya, hata asome namna gani tulieleza katika hiyo namba 1, hawezi kuyajua haya maradhi ya hivi, hawezi kujua kabisa kabisa. Atakwambia hivi, fanya mazoezi, atakupa drip za maji nini, fanya mazoezi, atakupa ushauri wa mazoezi na ushauri wa kupunguza mawazo, watapunguza mawazo nini. Lakini kumbe kuna jini ambaye kisha kuingia, na sababu za kukuingia tulizieleza kwenye namba 1. Kwa hiyo leo tulitaka tuzungumze adabu za kuingia chooni ili jini huyu asikudhuru. Tulizungumza katika namba 1 kwamba kuna dua ambayo inatakiwa uisome ya kuingia chooni, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufundisha, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, au bismika Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, kwamba ee Mola wangu najikinga kwako kutokana na majini wa kike walioko chooni na majini wa kiume walioko chooni, au bismika, au kwa jina lako najikinga kwako kutokana na majini wa kiume na wa kike walioko chooni. Wanachuoni wamesema ukitanguliza hiyo bismika au bismillahi Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, wamesema ukitanguliza bismillahi huyo jini hawezi kukuona kabisa.
La, usipotanguliza bismillah atakuona lakini hawezi kukudhuru. Lakini ukitanguliza bismillah hawezi kukuona wala hawezi kukudhuru kabisa kabisa kabisa, biidhnillahi taala. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tunazungumza adabu za kuingia chooni ili usidhurike na shetani huyu. Kuna mambo wanachuoni wametuelekeza katika vitabu. Al-Minhaj al-Qur'ani ni kitabu ambacho kimeeleza utaratibu namna gani tunatakiwa tuingie chooni na tuwe na adabu gani ambazo tunatakiwa tuwe nazo katika choo. Tukizifuata hizi taratibu ambazo nakwenda kuzisomesha hapa, tutakuwa tumesalimika na shetani huyu, shetani ambaye ni mbaya kabisa kabisa. Na tutasoma pia dalili zake kwamba ukishaingiwa na tatizo na jini wa chooni unakuwa na dalili zipi na dalili zipi. Biidhnillahi taala tutaeleza tukimuda ukitosha wa kipindi. Amesema huyu shekhe kwamba moja ya adabu za kuingia choo ambazo zitapelekea usipatwe na jini huyu, usidhurike na jini huyu. Adabu ya kwanza amesema an yudkhila birijli yusra wa yukhruj bil yumna, kuingia chooni kwa mguu wa kushoto na kutoka chooni kwa mguu wa kulia. Kuingia chooni kwa mguu wa kulia, kuingia chooni kwa mguu wa kushoto na kutoka chooni kwa mguu wa kulia. Miongoni mwa adabu ambazo ukizizingatia, jini huyu shetani ambaye yuko chooni hawezi kukuangusha. Waislamu leo unashangaa tena wanaingia ovyo ovyo chooni. Anaingia wakati Mtume sasa wakati fundisha utaratibu huu, uingie mko chooni kwa mguu wa kulia, kwa mguu wa kushoto na utoke kwa mguu wa kulia. Hiyo ndio adabu katika adabu za kuingia chooni na kutoka. Ukifanya hivyo basi utakuwa umesalimika na hatari ya jini huyu. Na mwambie anasema ala yatahaddathu fil hamami bisauti illa lidharurati. Anasema ni kutokuzungumza kwa sauti ukiwa chooni illa lidharurati, isipokuwa kwa dharura. Na wanachuoni wameelewesha dharura hizi, wakasema labda kama mtu anataka kuingia chooni na wewe umo, unaweza ukampa ishara au ukajikooza kwamba kuna mtu au umeona hatari fulani labda itamdhuru mtu, kuna mtoto, kuna hatari, unaweza ukasema kwa sauti ili kumuokoa yule mtoto au mtu yoyote. Hapo ndio unaweza unaruhusiwa kutoa sauti. Sio kuzungumza ovyo ovyo chooni. Sio kuzungumza ovyo ovyo chooni, ni uzungumze kwa dharura kama hiyo. Au umeishiwa maji chooni, basi unaweza ukaita kwa sauti, mniletee maji, nimesahau maji, au maji yamekwisha, nimeingia bila kuona kama kuna maji. Ni vitu kama hivyo unaweza kuzungumza kwa dharura kama hizo, lakini sio unaingia chooni unazungumza kwa sauti. Huyu jini utakuwa umempa nafasi kubwa ya kukudhuru. Kwa hiyo ukiingia chooni kuna adabu ya pili nasema ni kutokuzungumza. Ala yatahaddathu fil hamami bisauti, ni kutokuzungumza katika choo kwa sauti, sawa, ila lidharura, isipokuwa kwa dharura kama hizo nilivyozieleza, ni dharura ambazo wanachuoni pia wamezieleza. Kwa ndugu zangu, namba tatu, tena haraka haraka, namba tatu, adamu al-ghinai wasiraha fil hamami, ni kujizuia au mtu asiimbe katika choo au asipige kelele. Kuimba imba chooni na kupiga makelele chooni bila sababu za msingi, basi utakuwa umempa nafasi shetani huyu kukudhuru. Utakuwa umempa nafasi shetani huyu kukudhuru. Kwa hiyo miongoni mwa adabu namba tatu ni hiyo, kwamba usiimbe imbe chooni na usipige kelele unapokuwa chooni. Namba 4 anasema la yakshifu min al-awra ila ala qadri al-haja, usitoe nguo ukabaki uchi, isipokuwa pale tu maeneo ambayo unataka kujisaidia, yani sehemu ambazo unatakiwa utoe nguo kwa ajili ya kujisaidia tu ndio zionekane. Usivue nguo ukabaki uchi. Kuna watu wengine akienda chooni bana, anatoa nguo zote anabaki uchi. Umempa nafasi kubwa ya ushetani kukudhuru sana, umempa nafasi kubwa ya ushetani kukudhuru. Hapa mwanachuoni huyu Sheikh anasema usitoe nguo zote ukabaki uchi, isipokuwa kwa kadari haja, Ala alqadari haja, ni kwa kiasi cha sehemu ile ambayo unatakidhi haja, yani sehemu maumbile ambayo yanatoa uchafu, yale ndio unatakiwa uyavue tu, utoe maeneo hayo kwa ajili ya kutoa Huo uchafu, lakini si vinginevyo. Anasema namba 5, anasema faidha kharaja hamida rabbihi, atakapotoka chooni basi amshukuru Allah, an surfu anhu al-adha, kwa kumuondoshea uchafu huu. Yani utapotoka chooni basi ni vizuri umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Umetoka kwa mguu wa kulia, lakini umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah alladhi adhhaba anil adha wa afu ani. Ni dua ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufundisha kwamba namshukuru Allah ambaye ameniondoshea uchafu, ameniondoshea huu uchafu na amenipa afya. Ameniondoshea uchafu huu na amenipa afya. Kwa hiyo ni maneno ambayo unaposema vile basi unakuwa umemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ni katika adabu ambazo zitapelekea wewe usidhurike na shetani, kwa sababu unaweza ukaingia chooni asikudhuru, lakini ukatoka bila utaratibu, bila kumshukuru Allah juu ya kadhia uliyokuwa nayo, na ukawa umempa nafasi pia ya kuweza kukudhuru hata ukiwa nje ya choo. Kwa hiyo kumshukuru Allah wakati umetoka kwa kila ambacho amekuondoshea. Allah ndiye anatuondoshea uchafu huu. Watu wangapi wanaenda chooni hawawezi kutoa uchafu, anahangaika, anapiga kelele, kinyesi hakitoki, mkojo hautoki. Wewe umekwenda raha mstarehe, umetoa vyote vizuri kabisa, upata burudani, lakini eti unashinda hata kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wengi pia mnatoka chooni bila kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakosea sana. Allah anapenda kushukuriwa. Sisi Waislamu kila kitendo unachokifanya unaongeza katika mzani, katika mzani wako wa mema. Yaani ukiingia chooni tu ukasema bismika Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, malaika wamekuandikia. Ukitoka tu ukamshukuru Allah, alhamdulillah alladhi adhaba anil adha wa afani, malaika wamekuandikia. Yaani kila matendo ya muumini, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni faida kwake, yani anaongeza katika mzani kila matendo ya muumini. Kwa ndugu zangu, twende haraka haraka. Hiyo ilikuwa namba 5. Namba 6 anasema la yasqubu maa wala yarimu fiha limaa bilaili illa idha samia bisauti. Anasema msimwage maji chooni, wala msimimine maji, wala msimwage maji usiku, isipokuwa kwa kutaja sauti ya Mungu, kumtaja Mungu kwa sauti. Isipokuwa kwa kumtaja Mungu kwa sauti. Yaani ukitaka umwage maji chooni, usimimine maji usiku chooni bila kumtaja Allah. Nitakiwa umtaje Allah, unaweza kusema bismillahirrahmanirrahim kwa sauti ukiwa nje, alafu ndio unamwaga maji mle ndani. Usimwage maji kimya kimya, shetani huyu atakudhuru, atakudhuru. Kwa hiyo kwa sababu utakapomwaga maji yale utakuwa umemwagia. Sasa unaweza ukamwagia wakati yeye yuko katika starehe zake amepumzika, ima yuko na wanae, wewe ukamwagia maji yale tunasafisha choo bila kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeingia katika anga zake, katika mikono yake, atakudhuru tu kwa sababu umemkera, umemuudhi na hujajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unapotaka kumwaga maji wewe mtaja Allah. Hata wale wanaomwaga maji hata mchana pia, hapa Sheikh amesema usiku, lakini hata mchana usimwage maji chooni bila kumtaja Allah. Kuna watu akienda kusafisha choo hawezi kusoma dua hata ya kuingia chooni ya kujikinga na shetani, wala hawezi kabisa, anamwaga maji kwa sababu anasafisha choo. Akienda kujisaidia eti ndiye anasoma dua. Hapana, hapana kabisa. Natakiwa wewe ukifanya matendo yote chooni mtaja Allah kabla hujaingia, utakuwa uko salama zaidi dhidi ya huyu shetani. Shetani ambaye ndio makazi yake chooni, ndio starehe yake. Yaani yeye kukaa kwenye matundu ya choo, kukaa kwenye pembe za choo ndio starehe yake. Sasa ukimbugudhi tu kamwaga maji hivi, utakuwa umemkera, utakuwa umemuudhi, umemwagia maji, anaweza akakudhuru. Kwa hiyo ni vitu muhimu kabisa ambavyo natakiwa tudumu navyo katika maisha yetu ili kusudi tuwe salama zaidi na huyu shetani na dhidi ya huyu shetani. Na namba anasema namba 7, namba 8, adamu albukai fil hamam bi sauti au bi ghairi sauti. Ni kujizuia kulia, yani kulia chooni na kwa sauti au bila sauti, yani kulia tu, unalia chooni bila sababu. Mtu mwingine unaweza kuona mtu anatoka anaingia chooni yuko sawa, lakini akifika chooni unaona anaanza kulia, kulia bila sababu chooni. Ni hatari kabisa. Adamu bukai fil hamam ni kujizuia kulia ukiwa chooni Bisauti au bighairi sauti, kwa sauti au pasipokuwa na sauti. Kulia kimya kimya, kulia kwa sauti ni katika mambo ambayo ni katika adabu ambazo ujizuie kabisa. Ni adabu ambayo ukiifuata ukaacha kulia kwa sauti ama bila sauti, shetani hawezi kukuingia katika mwili wako wala shetani hawezi kukudhuru. Kwa hiyo miongoni mwa adabu za chooni ni hizi hapa ambazo Sheikh huyu katuidhinishia, katuletea katika kitabu chake hichi. Ni mambo muhimu kabisa, natakiwa tudumu nayo sana, tutahadhari sana na mambo haya. Vinginevyo sasa bila kuwa na adabu hizi tutakuwa tunadhurika chooni. Unaingia chooni unaanguka na inakuwa ni ugonjwa ambao ndugu na jamaa watateseka, watahangaika, watakuhudumia na ukishasizi mwili tayari viungo vyote vimesizi. Ukisizi sehemu yote ya mwili umeathiri mwili mzima sana. Ndio utaona wengi hata nguvu za kiume zimekwisha. Alipata madhara chooni, akachukua poa, akachukulia rahisi tu, rahisi rahisi, akawang'ang'ana na hospitali zake, anabadilisha leo hivi leo hii, mazoezi nini nini, anakwenda jini, anazidi kusizi maeneo yote. Unakuta mtu hata nguvu za kiume hana. Akiwa mwanamke amhitaji tena mmewe. Ndoa nyingi zimevunjika, ndoa nyingi zimekosa amani, lakini kwa sababu watu walipata madhara wakiwa chooni. Kwa hiyo leo tunaendelea tena, nadhani kwa haraka haraka ili tumalize kipindi hichi. Leo tunasoma alamati khadimul hamam. Anasema Sheikh alama za jini huyu, yani mgonjwa ambaye amesibiwa jini huyu atakuwa na alama gani? Yani utajijuaje kama una jini huyu wa chooni? Namba moja anasema habu limaridha kathrati dukhul alhamam waljulusu fihi, mgonjwa aliathirika na jini huyu atapenda sana kuingia chooni na kukaa sana humo. Atapenda sana kuingia chooni muda wote, mara kwa mara utakuwa unaenda chooni, akitoka chooni unaona arudi chooni, akitoka chooni unaona arudi chooni. Ukiona uko hivyo au una mtoto yuko hivyo, huyu alishasibiwa na jini huyu, ashakamatwa na jini huyu, anaishi naye katika mwili wake. Ndio utaona kweli kuna watoto wengine unaona anapenda kwenda chooni mpaka watu wazima, muda wote anakwenda kwenda chooni mara kwa mara na kukaa sana chooni. Ukiona una dalili hizi au una mtoto ana dalili hizi, ashakutwa na jini huyu. Baadaye tutakuja kufundisha namna gani unaweza kumuondosha jini huyu biidhnillahi taala. Anasema namba mbili, baadhi almaridha yanamu wa huwa jalisu fil hamami, baadhi ya wagonjwa wanalala wakiwa wamekaa katika tundu la choo. Yani yuko chooni anajisaidia, anapata na usingizi. Huyu ni ana dalili ya jini huyu. Kuna jini wa hivi alishampata siku zote, anaishi naye bila yeye kujua. Akienda kujisaidia lazima asinzie, anamekaa hapo hapo na anasinzia hapo hapo. Dalili ya mtu mwenye jini huyu. Namba tatu anasema habul maridha liqadharati wa adamu listihmami, kwamba atapenda mgonjwa kuwa katika hali ya uchafu, na kutokupenda mavazi na kupenda mavazi machafu, yani anakuwa mchafu mchafu. Ukiona mtu anakuwa mchafu mchafu, kasibiwa na jini huyu wa chooni, aliwahi kusibiwa na jini huyu wa chooni. Kwa hiyo ni ukiona una dalili au una mwanao una ndugu yako na dalili hizi, basi huyu anamesibiwa na jini huyu. Twende haraka haraka. Namba 4 anasema dukhulu alhamami fi dhalam, mtu kupenda kuingia chooni wakati wa usiku, wakati wa giza. Anapenda sana kuingia chooni wakati wa giza, dalili ya mtu mwenye jini huyu. Ukawa na mtoto, ukawa na wewe mwenyewe unapenda sana gizani kwenda chooni, basi ulishasibiwa na jini huyu, utakiwa ufanye fikira namna gani utaweza ukamuondosha, na tutakuja kufundisha namna gani unaweza kumuondosha jini wa hivi. Namba 5 anasema kirahiyatu shadidi lisimai alquran wal adhan, ni mtu kukaraika, kuchukia zaidi kusikiliza Qur'ani na adhana na mafundisho yote ya dini. Yani mambo ya dini utachukia, Qur'ani ndio utaipenda kabisa, kusikia inasoma tu unakaraika. Na adhana, amesema mwanachuoni huyu, na adhana, kupenda kusikiliza adhana. Kuna watu kutoka adhana kwenye speaker tu Allahu akbar Allahu akbar, yeye amekaraika, amechukia mpaka ambapo adhana itakapomalizika. Yani adhana inamkera, dalili ya watu wenye jini huyu. Adhana inakukera, mafundisho ya dini yanakukera, kusikiliza hutuba inakukera, mawaidha yanakukera, kila kitu cha dini, mafundisho ya dini wewe yanakukera. Una dalili ya jini huyu.
Una dalili ya jini huyu ambaye hutakiwi kuwa naye, takiwa muondoshe kabisa. Anasema tena namba 6, dhuhuri kadamati fi jismi limaridha zarqai au hamrai. Anasema dhuhuri kadamati fi jismi limaridha zuraqai au hamrai, kwamba ni kuonekana, kudhihiri. Dhuhuri kadamati fi jasami fi jismi ni kudhihiri nyayo za nyayo katika mwili wa mgonjwa. Yaani unakuwa na nyayo katika mwili wako. Nyayo zenyewe anasema Sheikh, anasema zitakuwa nyayo za mgonjwa katika mwili wa mgonjwa, nyayo ambazo zitakuwa zina rangi ya zuraqau, rangi ya kijivu au himurai au rangi nyekundu. Utaona tu kwenye mwili wako kuna nyayo. Ukiona kwenye mwili wako kuna alama ya nyayo yenye rangi ya kijivu ima nyekundu, basi ujue una jini huyu kwenye mwili. Kuna watu kwenye mwili yao wanaona tu kuna alama fulani, kuna nyayo, kuna nini, alafu ile alama baada ya muda inapotea. Siku zingine inakuwepo, siku zingine inapotea, siku zingine iko mguuni, siku zingine iko mkononi. Wote ni dalili za mtu mwenye jini, Dalili za mtu mwenye jini. Unaweza kuwa dalili ya mtu mwenye jini asiwe huyu, lakini asilimia kubwa majini wa chooni ndio wana tabia kuweka alama katika mwili ya wanadamu, katika mwili ya wanadamu, katika mwili ya wagonjwa, kama alivyosema Shekhe, ukikuta una alama ya nyayo katika mwili wako, basi una dalili ya jini huyu ambaye alikupata ukiwa chooni, lakini kwa kutokufuata zile adabu tulizozieleza katika sehemu ya kwanza. Kwa ndugu zangu, nadhani kwa ufupi tutosheke na hizo dalili. Ni tuchukue tutadhari kwamba hawa ni wadudu ambao ni majini ambao wanakaa katika vyoo na madhara yake ni makubwa, akikuangusha kisha kudondosha. Tulizungumza katika mada namba 1 kwamba unaweza ukamkojolea, ukafika tu ukakojoa, umeingia bila dua, umemkojolea, imo umemnyea, amekaraika, amekasirika, anakupiga dafrao, anakuangusha na anakaka, anabaki kwenye mwili wako, anaishi hapo. Sasa wewe unakuwa mgonjwa maisha yako yote. Kwa hiyo bila kutumia njia za dua, njia za kumwomba Allah amuondoshe yule jini, basi uwezi kupona, utaishi mara, utapata maradhi ya kudumu. Kwa hiyo tahadhari iko nyingi, tufanye tahadhari kama tulivyofundisha, na kikubwa zaidi tukufuate hizi adabu ambazo tumefundishana ni muhimu kabisa. Ukadumu nazo utakuwa umesalimika na kuingiwa na jini huyu. Vinginevyo sasa usipofuata maelekezo haya utakuwa umefeli na utapatwa na matatizo haya, matatizo ambayo watu wengi sana imekuwa ni msiba mkubwa. Watu wameugua mpaka wamepelekea vifo vyao, watu wameugua, familia zimesambaratika, lakini kwa sababu ni kutokujua njia halisi za kuondosha maradhi haya. Maradhi ya chooni, maradhi ya bafuni yanaondoshwa kwa Allah. Kwa Allah ndio kuna wepesi wa kuyaondosha, sio sehemu zingine. Sehemu zingine utakuwa umechelewa sana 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 sana. Kwa ndugu zangu, na kuomba tusheke na hayo, tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuafikishe katika haya. Na kuombeni tu msubscribe channel yangu hii, ni channel yetu hii ni channel ambayo imetoa mafundisho haya kuanzia mambo mengi sana ambayo tumekushaeleza. Kwa hiyo ukisubscribe utakuwa umetusupport na utakuwa umechangia katika jambo hili, na ni elimu inafikia watu wengi, unaweza watu ambao wako dunia nzima, ni elimu inawafikia. Kwa hiyo unapokuwa umemsupport imamu huyu, Imamu Mohamed Malina, utakuwa pia umechangia katika kumtia nguvu na kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanahitaji elimu, watu wanahitaji kuelimishwa tu. Elimu ni kitu muhimu kabisa kwa mwanadamu. Watu wanadhurika haya mambo kwa kutokujua. Kuna mtu mwingine anadhani elimu akisoma atakapata PhD, masomo ya sekula yale ya kidunia, anaona basi yeye ni anajua kila kitu, kumbe hapana. Yaani utapata ma PhD hayo, lakini bado utahitaji elimu hii. Ni elimu muhimu kabisa ambayo unatakiwa uichukue na uiweke katika matendo. Subhanakallahumma wa bihamdika, Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabad din wa adhabal qabr wa adhabal faqr warzuqna nadhra ila wajhikal karim برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين وما علينا إلا البلاغ المبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.